Sehemu zingine, maanake hatujakutana muda mrefu, yako mengi ya kuzungumza pia. Ndoa ya Aziz Ki na Mobeto ilikuwa ni moja kati ya ndoa ambayo pia imeshika hatamu, yani imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kimezungumzwa sana, na sasa hivi sakata limeibuka tena mara baada ya message ama chats za Rushaynah kuonekana akimponda Hamisa na mumewe Azizi kwa kusema ule mdomo sijui nini ile, vitu vingi sana. Natumaini utakuwa umeona, na akamponda hata aliyekuwa mume wake Haji Manara kusema sijui anavuta ugoro sijui sigara na nini na nini.
Umeona?
Comments zikawa nyingi pale, wapo ambao wakawa wanafurahi wanaona kama jokes, lakini wapo ambao wakawa wanamsema Rushaynah kutokana na kile ambacho amekifanya. Kwa ukubwa wako kwenye game na kwa namna ambavyo unakuwa unachanganua mambo na vitu kama hivyo, kwa hiki kitendo Rushaynah amefanya kwa namna ipi?
Amekosea kwa sababu we all know, tumeona hizo zote zilizovuja tumeziona namna ambavyo Rushaynah amekosea. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu Rushaynah amekosea sana, na watu wengi sana wanaendelea kukosea, sio Rushaynah peke yake. I think hata Maimartha naye pia ameikosoa sana ndoa ya Haji Sunday Manara, ingawa sasa tunazungumzia ndoa ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobeto. Kwa hivyo naona watu wengi sana wamekuwa wakiingilia ndoa za watu, kitu ambacho si sahihi. Mimi pia ni mmojawapo ambao niliwahi kuzungumzia ndoa ya Haji Sunday Manara na nikakiri, lakini baadaye nikaomba radhi, na uzuri wa jambo ni kwamba Manara naye akawa muungwana akanisamehe.
Akili
Kwa hivyo mimi nimwambie tu kaka Haji Sunday Manara, nimwambie yeye ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Kuna wakati unaweza kuwa ni mkubwa afu usifahamu ukubwa wako ni kiasi gani. Kwa hiyo watu wengine wanamtumia Haji Sunday Manara kama upepo wao kutaka kutoboa na kufika mbali. Mimi sikutegemea kama Manara atanisamehe. Alinisamehe kabisa moja kwa moja. So inaonyesha ni namna gani ambavyo brother wetu hana kinyongo na mtu, hana shida na mtu. Sisi ndo tuna changamoto tu, midomo yetu inakuwa tunamtafuta, midomo yetu inakuwa inawashawasha.
tunamtafuta,
Kwa mimi niseme tu Maimartha anatakiwa tu kuomba radhi na mambo yakakaa sawa tu. Back to Rushaynah, amekosea kuingilia ndoa ya watu. Hiyo midomo ya Aziz Ki sijui vitu gani inakuhusu nini? Umeelewa? Haikuhusu chochote. Kama yeye Hamisa Mobeto ameiona ile midomo na ameingia kwenye ndoa, maana yake ameikubali na ameipenda. Alafu ni binadamu gani ambaye hana kasoro katika maisha yake au katika mwili wake? Hakuna binadamu ambaye amekamilika 100% katika mwili wake. Kila binadamu ukianza kumchunguza masikio yake, mapua yake, macho yake, midomo yake, sijui kila kitu chake, utakuta kuna makosa. Utakuta wengine nywele zimekuja zimeanzia huku. Sasa haya maisha ya kukosoana si maisha mazuri, especially tunapokosoana kutokana na Mungu alivyoumba. Umeelewa?
tunamkosoa Mungu,
Tunamkosoa Mungu maana yake kazi yake aliyoifanya Mwenyezi Mungu tunaiona kama si kitu, kitu ambacho mimi binafsi naona kama ni makosa makubwa sana.
kazi yake aliyoifanya tunaiona, si
Kwa hiyo Rushaynah naona amekosea. Nimeona pia Mwijaku ameingilia kati haya mambo, sekeseke zimekuwa ni nyingi. Baadaye mara ikaonekana kwamba Hamisa ndo alianza kuonekana kwamba anamchokoza Rushaynah, sijui mambo yamekuwa ni mengi sana. Lakini mimi nachoweza kusema watu sasa hivi wamejisahau. Wametoka kwenye entertainment wameingia kwenye maisha binafsi ya mtu. Tunatakiwa tuseme, tuzungumze, ndo kazi yetu sisi kuongea. Waandishi wa habari na sisi waongeaji. Ni kazi yetu kuongea. Lakini lazima tujifunze kuwa na mipaka. Lazima tuwe na mipaka, tujue hiki ni kitu binafsi cha mtu binafsi. Mfano, unakwenda kuzungumzia ndoa ya Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa. Wewe unakwenda kutoa katika jamii kwamba unakwenda kuongea katika jamii kwamba Manara na Zailisa wameachana. Wakati huo wahusika hawajaachana, wako wanaishi vizuri tu. Maana yake nini? Unachokitafuta wewe hapa ni kitu gani? Sio, umeelewa? Kwa tunakosea sana. Hata kama kazi yako ni kutoa habari, kwa nini usiende kumhoji Manara? Si upo? Nenda kamhoji Manara, nenda kamhoji Zailisa. Wewe si mwandishi wa habari Maimartha. Kamhoji bana Manara, nasikia bana umeachana na Zailisa. Zailisa nasikia bana umeachana. Vipi unazungumzaje hii swala? Wao watakupa majibu sahihi kuliko wewe kuanza kupublish vitu kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho ni makosa makubwa sana.
kusema kwamba wewe ndo unazo taarifa za ndani, yaani mtu wa karibu sana.
Exactly. Mtu wa karibu sana. Haya, hizi za issue za Rushaynah mpaka zinakuja zinavuja na nini, anamsema midomo ya Aziz Ki sijui vitu gani. Kwani yeye Rushaynah kakabilika? Hana mapungufu, hana madhaifu. Watu wakikaa hivyo waanze kumdadavua, atatafuta pa kujificha.
Ana madhaifu yake naye ana mapungufu yake katika mwili wake. Watu wameamua tu kukaa kimya. Kwa hiyo mimi niseme tu, kwanza kumkosoa Aziz Ki, sijui midomo, sijui nini, ule ni uumbaji wa Mungu. Unaingilia mamlaka ya Mungu, unaingilia uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo tuwe na mipaka katika kuzungumza. Tukisodoana tusodoane kwenye entertainment tu, kwenye burudani zetu hizi, mambo ya movie, mambo ya muziki, tukosoane, tuachane hoi huko, lakini masuala binafsi ya mtu binafsi si mambo ya kuingilia. Tena ndoa, unajua kwetu sisi Waislamu iko hivi, hakuna kitu ambacho Mungu anakisisitizia msisitizo kama ndoa pamoja na kifo. Maanake Mungu amesema mtu akifa azikwe haraka sana katika dini yetu ya Kiislamu. Lakini pia Mungu amesema katika dini yetu ya Kiislamu inapotokea wawili wanahitaji ndoa, basi ndoa hiyo ifanyike haraka sana na asitokee mtu yoyote kuleta pingamizi katika swala la ndoa. Kwa unaweza ukaona namna gani ambavyo Mungu ameiheshimu pia ndoa na namna ambavyo Mungu ameiheshimisha msiba ama mwili wa mtu aliyefariki. Sawa. Mungu amesema hivi vitu vifanyike haraka sana. Sasa wewe unakuja unaanza kuwa nuks kwenye ndoa ya watu, kutaka ndoa ya watu iachane, ndoa ya watu ivurugike, ndoa ya watu isifike mbali. Maana unakwenda kumkasirisha Mungu, unakasirisha walimwengu, unamkasirisha Mungu, unakasirisha mpaka malaika wake. Ndio maana pale sasa mtu akiwa na maisha mabovu, akiwa hapati riziki, anaanza kujilaumu kwamba sasa inakuwaje mimi riziki sipati. Kumbe huku nyuma ushawakosea watu, ushamkosea sana Mungu, ushamkosea sana malaika wa Mungu. Unategemea nini? Lazima vitu vikwendee katika ugumu. Kwa hivyo tujifunze katika mazungumzo yetu, katika kuongea kwetu, tuwe na mipaka. Sio wao tu, mimi nawaambia wote, wenzangu wote, mimi Mwijaku, Dingano, Abi Kubanga, Chibaba, Doto Magari, Baba Levo na wengine wengi wanaochipukia, wanaokuja kuja. Niwaambie tu tuwe na mipaka katika kuzungumza, tuwe na mipaka katika kuongea, tujue kwamba hapa tunaingilia maisha ya mtu binafsi. Hatupaswi kuingilia maisha ya mtu binafsi. Ukimkosoa Manara katika muziki wake, katika maisha yake ya ndoa unamkosea sana. Lakini ukimkosoa Manara katika masuala ya football, wewe umeshaona lini Manara anamshtaki mtu kisa masuala ya mpira?
Amechekwa labda amefungwa.
Amecheka, labda amefungwa, labda hivi, labda alikosea kutangaza Simba Day au Yanga Day. Kwa sababu zile ni entertainment, hazina shida. Lakini maisha ya mtu binafsi ndio vitu ambavyo hatupaswi kuingilia. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa wanaoongea na watu wengine ambao wako katika mitandao ya kijamii, tuwe na mipaka ya kuzungumza, tuwe na mipaka ya kuweka mada katika mitandao ya kijamii. That's what I can say.
Na akafika mbali zaidi akasema hata yeye kwa Manara kule, yaani watu ambao walikuwa wanamlazimisha arudi arudi, alikuwa anaona watu wa ajabu. Hii kwa mtoto wa Kiislamu kama yule Rushaynah imekaaje?
Haina faida ya kuanza kuzungumza kwamba kuna watu walikuwa wanakulazimisha urudi ukawaona watu wa ajabu sijui na nini. Haina faida, haitakusaidia Rushaynah kwamba kuna sehemu itakusaidia, haitakusaidia. Na unajua unapotoka kwenye ndoa haina haja ya kuzungumzia sana ndoa yako iliyopita. Maana unaonekana pia inakuuma, ukutarajia au umejuta wewe kuachana na Manara. Kinachoonekana kwa Zailisa anaumia namna ambavyo ameweza kuachwa na Manara. Na ukiangalia Rushaynah, kinachoonekana kwa Rushaynah anaumizwa na kuachwa, anaonyesha kwamba anajuta. Rushaynah anajuta. Na of course lazima ajute kwa sababu anamuona namna ambavyo Zailisa anavyoshine akiwa na Manara.
Amekula maisha,
Anakula maisha, madili mbalimbali anaingia pale na nini. Zailisa ametoboa na ametoboa kwa kupitia Manara. Kwa hiyo Rushaynah lazima aumie.
pepo umekata.
Upepo umekata, Rushaynah tena mjini hawezi kushine. Anasahau kwamba kilichosababisha yeye Rushaynah kashaini ni Haji Sunday Manara. Sasa ule mnyororo Haji ameukata, unashaini vipi? Anashaini Zailisa
Na aliwahi kulizungumza ili Haji akasema kwamba ni mwacheni azungumze, ni kiki yake tu ya wiki mbili, basi mimi nitaendelea kuwa pale pale Bugatti.
kabisa, na hichi ndicho tunachokiona. So kongole kwa Haji Sunday Manara, kongole kwa Zailisa. Umeona wameweza kumaintain ndoa yao, wameweza kumaintain biashara yao, lakini pia pole kwa Rushaynah. Anaonekana anatapatapa mpaka anaingilia ndoa za watu.
Si hatari.
Wewe ulikuwa na ndoa yako Rushaynah, umeacha ndoa yako Imekushinda, umerudi mtaani, mambo yamekuwa magumu, unaanza kuingilia tena ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobeto, mara unamkosoa Aziz Ki mdomo sijui nini.
Ndoa changa ina wiki mbili.
Ndoa changa ya watu ina wiki mbili, iache. We ndoa ilikushinda ukarudi, ukatulia. Tulia.
Azizi anaweza kasusa akaondoka kwao Burkina Faso.
Tulia bana Rushaynah, wewe ushachika. Tulia kama ulivyo.